Baada ya minong'ono ya majuma kadhaa, viongozi wa eneo la Mlima Kenya hatimaye walipata nafasi ya kushauriana na Rais Uhuru Kenyatta kuhusu mustakabali wa sehemu hiyo kimaendeleo. Kenyatta akikutana nao katika kikao cha faragha katika makazi ya mratibu wa shughuli za serikali katika eneo la Kati, Wilson Njega, mjini Nyeri. Masuala ya maendeleo yakipewa kipaumbele, huku zaidi ya wabunge 60 waliohudhuria wakimpa Kenyatta changamoto atimize ahadi chungu nzima alizotoa alipokuwa kwenye pilkapilka za kusaka kura mwaka jana.
Sisi tunataka kuhakikisha tumeweza kusaidia wananchi sio tu wa Nyeri County lakini wa taifa mzima. Na tunajua uwezo wetu wa kutimiza haya ni umoja wetu kama wananchi wa Kenya.
Kikao cha leo kikiwa ni matunda ya mkutano wa faragha wa siku mbili ulioandaliwa mjini Naivasha, ambapo viongozi wa eneo la Mlima Kenya waliorodhesha miradi ambayo wangemtaka rais ashughulikie anapofungasha virago kutoka Ikulu mwaka 2022. Hii ni pamoja na miradi ya barabara, maji, usambazaji umeme, ujenzi wa mabwawa ya maji, kufanikisha kilimo cha kisasa na soko kwa mazao ya kahawa na majani chai.
Mount Kenya region must claim its rightful share of development in the country within the remaining 4 years of this current administration.
Wabunge waliokutana na Kenyatta leo wakimkabidhi orodha ya miradi wanaoshinikiza itekelezwe, lakini kuna kizungumkuti, kwani rais alitoa agizo mwezi Juni mwaka huu kusitisha kuasisiwa kwa miradi mipya ya maendeleo hadi ile inayoshughulikiwa kwa sasa ikamilike. Swala wanalosema wabunge wa Mlima Kenya litawanyima wenyeji wa maeneo wanayowakilisha nafasi ya kuonja matunda ya utawala wa Kenyatta muhula wake wa pili.
Na wengi wenu ambao mko hapa mlimelewa na kahawa, si ni kweli? Na ndipo tumesema tunataka kuanza na kaunti ya Nyeri pia na kaunti ya Kirinyaga kuwaletea mbolea ya bei ya chini na kusaidiana pamoja kusaidia cooperatives, na ndio ile pesa ambao wako nazo za wananchi, tujue wananchi watapata pesa zao kwa njia gani.
Kipo pia kitendawili cha atakayepokezwa usukani kama kigogo wa siasa za eneo la Mlima Kenya Kenyatta atakapoondoka Ikulu mwaka 2022, rais akiwatahadharisha viongozi wa eneo hili dhidi ya siasa za mapema, huku akisisitiza kuwa atakuwa na usemi katika maamuzi atakayemrithi. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.